Umetoka Uingereza umekuja Misri, Egypt, kwa maana ya kuishabikia timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Wengi hawakutegemea kitu kama hicho kwa mtu kama wewe ambao una shughuli zako na nini, ulijisema ungana mambo yako mengine. Unazungumziaje watu ambao wanaisuta Taifa Stars baada ya kufungwa na Kenya sasa hivi?
Kwanza nimewaelewa, unaona kwamba yani matumaini yao yamevunjika sana sana kwa sababu tulikuwa tunaongoza Kenya. Yani furaha ilifika juu. Kumbuka tulivyo kwa tunaongoza moja mapema hivi. Yani hatukuamini. Then wakaja kurudisha, bas pale pale tukaongoza tena. Labda then half time tulifikiria, hii kweli ni zamu yetu, sio tu kwamba tunaongea tu, ni zamu yetu. Wakaja kutufunga, basi nawaelewa. Nilitaka hata mimi niwasute, unaona, Taifa Stars, jamani, nyie mmetuangusha vibaya. Lakini ni kama mazao, kama mbegu ziliwekwa store miaka 39 zimepandwa shambani, inabidi tusubiri mpaka mazao.
Sasa leo unaondoka, unasema unarudi Uingereza, lakini kuna mechi moja ya Taifa Stars. Vipi, kwa nini unaondoka leo? Umekata tamaa au?
No, sijakata tamaa. Nina mazishi ya bibi yangu. Bibi yangu alifariki wiki 2 zilizopita. Alikuwa mzee sana, alikuwa miaka 90 na unaona amefariki. Basi tunamzika wiki inayokuja.
Pole sana.
Nashukuru nishapo.
Anazika lini?
Kesho kutwa naona. Hivi kesho kutwa Jumatano labda.
NBC Daima karibu nawe.